Nũndũ wa kũmwona ũndũ mwoka kwa wingĩ. As I said, whatever. Eugene Wamalwa, komboa Kenya. Eugene Wamalwa. Basi, mbaitũ, twĩ na ũtanu mũnene nũndũ wa kuona kweli hiki ni kipindi cha kukomboa nchi. Afrika nzima imeamua kutokea vijana wetu kwamba ni lazima uongozi wa wizi, uongozi wa mabavu, uongozi wa kuamrisha watoto wapigwe risasi hata kwa miguu. Wananchi wameamua uongozi wa aina hiyo, mambo yake yamekoma. Na leo Kitui imeonyesha wazi. Na nenda mwaitũ nĩmũtavye numĩte vo tetavĩka. Inyu mwĩ tayari? Ai, ai, ona Kasinga inakuona, inakuona. Yu andũ maitũ, ĩvinda nĩvikie. Ĩla ĩngĩ no kangũmũtavya ĩ, nyamũ nĩkyamanĩte. Lakini yu twĩmĩatha mũkutho. Inyu mwĩ tayari? Mwĩ tayari ũkombo kupokea uongozi wa Kenya hii? Mko tayari? Kwanza kabisa, in a very symbolic manner, very symbolic manner, William Ruto atakuja hapa tarehe 20 kuwapokeeni, kuwakabidhi uongozi wa Kenya. Nĩmwĩw'a ũndũ nasya? A William Ruto akaũka vaa kũmwĩnũkĩsya ũsumbĩ, nũndũ mũkona ndeke syĩsĩlĩte vano sya Kenya Air Force. Mũkona maajabu. Nĩmwaĩle ũmanya ũũ, kaĩ kĩla kĩndũ mũvĩsi ũtũavĩkĩte nĩkyo kĩĩ kyavika. Atakuwa ndio the first and the last. The first and the last visit as president of Kenya. Kwa mambo kama haya.
Mbele, mbele, mbele.
Mashujaa Day. Kũu nenda mbaitũ mũmbĩthukĩĩsye. Miaka ĩsu twathũkũma, tumejaribu miaka yote kuleta mabadiliko Kenya hii. Tumekuwa waaminifu kwa nchi yetu ya Kenya. Mimi sijaregesha, mimi sijauza heshima ya watu wa Kitui County. Mimi nimechunga, nimeshikilia na nikalinda heshima ya kina mama wetu, watoto wetu, wazee wetu. Mimi mwenyewe nimezaliwa Tseikuru, ndio, nimesoma hapa Kitui School. Mungu akatujalia tukaenda Meru School, akatujalia tukaenda chuo kikuu. Mimi ni mtoto ambaye mnajua Tseikuru ni mbali. Na kwa hivyo, wakati wa wale wanyonge sasa, sio mtu mmoja kusema alikuwa anauza kuku. Sisi wote area hii tumekuwa wanyonge kwa sababu ya kugandamizwa na serikali ambayo haijali watu yake. Mimi mwenyewe nikiwa makamu wa rais, nikiwa makamu wa rais nikaanzisha barabara ya kutoka Kibwezi, nikaweka contractor ambaye alikuwa anaitwa Sinohydro. Wao walipochukua wakati huo kama Jubilee, Ruto huyu akamgandamisha Uhuru wasilete mamlaka, madaraka huku. Nakumbuka wakati huo Kibaki, safari ya mwisho alikuja hapa, aliombwa na wazee, wakasema, "Tunataka hii barabara ya kutoka Kibwezi kuja Kitui, kwenda Mwingi, kwenda Maua." Ndio sasa nchi ya Ethiopia, watu watoke Ethiopia, Marsabit, Isiolo, Maua, Kitui, kuelekea upande wa Mombasa. Hii ndio barabara ya kusaidia landlocked Ethiopia. That is a road. Na hii ndio barabara. My friends, I wanted you to see that dream ambayo Ruto alivunjilia mbali. Uhuru akakata kamba, akasema, "Kalonzo alianzisha Kibwezi, ngoja angalau tuanzishe, tutoke Kibwezi, tufike Mutomo." Hati wakati huu watu wa Mutomo hawajalipwa hata ridhaa, wale mashamba yao yalichukuliwa. Lakini sio hoja, ikafika Kitui. Ikaenda ikafika Samson Hydro, kwa Siku. Ikifika kwa Siku, Ruto akachukua mamlaka, akakataa kuendelea na hiyo barabara. Sasa anaambia watu wa Mwingi West na watu wa Mwingi ati waende wakapige magoti kwa Ruto ndio apatie ile project Kalonzo alianzisha yeye mwenyewe, Tutakubali hiyo? Tutakubali hiyo? Wangapi wanaamini hiyo ni haki yetu ya kimaendeleo? Hatuna haja, hatuna haja ya kwenda kupiga magoti kwa Ruto ati tupatiwe maendeleo. Sisi tunalipa ushuru. Wakenya sasa wote wameamua kwamba safari hii hawatakubali mtu ambaye anawatoza ushuru. Ukipata payslip yako kama ni shilingi milioni, si shilingi 50,000, 25,000 zinaenda kwa mfuko wa serikali ya William Ruto. Yaani anatoa kile ambacho mlikuwa nacho. Nikasema muungwana kweli amejaribu. Yeye anasema alikuwa anauza kuku. Nikasema hii ni mamlaka makubwa. Kutoka kuuza kuku anataka kuuza uwanja wa ndege wa Kenya. Tukakataa. Nikaenda kotini. Sasa ameamua kuuza a strategic, very strategic national asset, the Pipeline Corporation of Kenya. Tutaenda tena kotini. Yaani mahali tumefika ni Wakenya wajikomboe. Vijana wetu mwaka jana 25 wakatoka wakasema we want transparent leadership. Hatutaki wizi wa mali ya umma. Hatutaki walaghai. Hatutaki watu wanaambia watu hivi leo na kesho wanawanyanyaza. Kwa hivyo mbaito mbethukesie hii. Imwe Ruto okava ndo manene ndo mumanye eka kumwinukisya symbolically usumbi. Inyi mwe tayari kupokea usumbi wa Kenya? Na mimi nikafanya hesabu miaka yote hiyo, mnajua tulikuja hapa na Raila, hata na dada yangu Martha Karua, si tulikuja hapa tukasema tupigie Raila kura, sio? Nikafanya miaka 15 mai kwalata mana kulika kitone kia mana, lakini vindanga ini yeseo. Nikafanya hesabu, nikasema usumbi wa ula ukethe mukamba nukasumbika usumbi ukauma vake imani ndukauma kundu kungi. Niwo kanati iwo mbaito, niwo kanati iwo mbaito. Ndio mimi nikatafuta ndugu yangu Rigathi Gachagua, na ndio mimi nikatafuta dada yangu Martha Karua, nikatafuta ndugu yangu Justin Muturi. Nikasema sasa lazima hiyo hesabu peke yake hawawezani nayo, hawawezani nayo. Na tukasema sisi sasa ni Mount Kenya South. Ongeno nani? Eugene Wamalwa. Hata hawa watu wa Ingo, ukienda Kakamega, Bungoma, tulikuwa huko juzi, timu hii, mimi sijaona umati Bungoma kama vile niliona wakati ule. Hata rafiki yangu Weta akapatwa na kichaa, akatupiga mawe, lakini hiyo sio hoja. Tuimanzo usumbi vaike ndo tu tialia kanati gomba ito alama kwa zembe taliki 10 boye hii muniombe tarehe 10 Friday, leo si Jumatatu. Mimi taenda kuuliza madelegate wa Wiper Nairobi, Uhuru Park, wanipe tikiti tu nikimbize huyu Ruto tabaiskeli yengetwe. Wakoma ne anakengeikia baiskeli. Yani tuisembania mundume amane kenyeno ti andu ya mangeli ti andu mokenga na ubungu. Vile nilichunga heshima ya hao watu, nitahakikisha tunachunga heshima ya Kenya. Jina ya Kenya imeporomoka kila mahali, lakini vijana wetu wakaokoa. Ni lazima nikomeshe sasa. Leo hii, kesho nchi inaitwa Antananarivo ndio mji mkuu wa Madagascar. Vijana wa area hiyo wakapata usindikizi, wakapata shindikizo, wakapata motivation kwa Wakenya, watoto wa Gen Z. Nchi ya Nepal sasa wanafanya maandamano, wanataka watu waondoke. Nchi ya Botswana, rafiki yangu anaitwa Duma, kwanza alama ya huko yake ni umbrella kama ya Wiper, akafanya yule president wa Botswana one term. Juzi watu wa Malawi wakamtoa Chakwera one term, akarudi kule ndugu yake Bingu wa Mutharika.
Nyinyi watu wa Kitui mnasemaje kwa Ruto? Hebu asikie mnasemaje? Hata mnasemaje? Kenya nzima inasema? Kenya inasema? Basi ngoja nimpatie ndugu yangu Riggy G. Asalimie dakika moja.
He, he, he. He, he. Kitui oye! Kitui oye! Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Makuzo hi. I'm so happy to meet my cousins. Mimi nawapenda sana Makuzo. Hapa ni Kitui kwenyewe kwa Kalonzo Musyoka, ngome yake ya kisiasa. Tumefika hapa leo kusikiza ground. Hapa Kitui mnasemaje? Ate Kitui mnasemaje?